Continuing to study about divine visitation
Tunaendelea kujifunza kuhusu kutembelewa kwa kipekee kwa kiungu,
kwa kiungu. And there are things that God really wants us to know,
na kuna mambo ambayo Mungu anataka tuyajue,
because there are many moments that God has created within us
kwa maana kuna fursa nyingi ambazo Mungu ametengeneza kwetu.
through which He wants us to become different.
Kupitia hizo anataka tuwe tofauti,
And the difference I am talking about is to become better.
na ule utofauti ambao anaongelelea ni kukua vema, mwema zaidi.
We must become better every day,
Lazima tuwe wema kila siku,
because the Bible says better is the end of a thing
maana Biblia inasema wema ni mwisho wa jambo
than the beginning of it.
kuliko mwanzo.
So we must be forward looking,
Kwa hivyo lazima tutazamie mbele
hoping to become better every day.
tukitumainia kuwa wema kila siku,
And that is exactly that God is working towards.
na hilo ndilo jambo ambalo Mungu anataka kututendea,
Because our God is a forward-looking God.
kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa kutizama mbele.
He already speaks about the end before the beginning.
Huwa anaongelelea mwisho kabla ya mwanzo.
So God knows how your tomorrow will be.
Kwa hivyo Mungu anajua vile kesho yako itakuwa.
On Sunday, He knew how today will be.
Jumapili iliyopita alijua Jumapili ya leo itakuwa aje.
So whatever is happening today is not a surprise to God.
Kwa hivyo kila jambo ambalo linatendeka leo si jambo la kushangaza kwa Mungu.
It is well within His knowledge,
Alikuwa tu anaijua,
because He knows everything.
kwa sababu anajua kila jambo.
So I pray that you take your seats in the presence of God
Ninawaomba mkaketi mbele ya uwepo wa Mungu,
as we continue to seek to understand
tukiendelea kutaka kumjua
how to connect to the divine visitation.
jinsi ya kujiunganisha na kutembelewa kwa kiungu.
So today we are talking about connecting ourselves to divine visitation.
Leo tunazungumzia kujiunganisha na kutembelewa kwa kiungu,
Connecting ourselves to divine moments.
kujiunganisha kwa nyakati za kutembelewa kwa kiungu,
Connecting ourselves to divine encounters.
kujiunganisha na kupatana na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a common denominator or a similarity that I have experienced throughout the scriptures that we have been studying.
Kuna jambo moja ambalo amekuwa akipatana nalo katika kila wakati akifunza ili funzo.
And this common denominator is sacrificial offering.
Na hili jambo ni kujitoa.
Sacrificial offering, yani sadaka ya kujitoa.
Ni sadaka ya kujitoa.
You know, there is an ordinary offering
Unajua kuna sadaka ya kawaida
and there is a sacrificial offering.
na kuna sadaka ya kujitoa.
And a sacrificial offering is that offering which you give like your life depends on it.
Na sadaka ya kujitoa ni ile unatoa ni kama maisha yako yanaitegemea.
You deny yourself so that you can connect.
Unajikataa. Unajinyima ndiposa ukajiunganishe.
Hallelujah.
Haleluya.
When the moments of visitations come,
Wakati wa kutembelewa unapofika,
we are also required to be alert.
pia nasi tunastahili tukae macho.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is teaching us through the Spirit of God
Biblia inatufundisha kupitia kwa Roho wa Mungu
to be connected spiritually,
tukuwe tumeunganika kiroho,
because it is equally dangerous
kwa maana kuna hatari
for one to be visited and they fail to recognize the moment of their visitation.
kwa mtu kutembelewa na kukosa kutambua wakati ametembelewa.
It is very important to know the day of visitation.
Kuna umuhimu sana wa kujua wakati umetembelewa.
Abraham is our father of faith,
Ibrahimu ni baba wetu wa imani,
and he was always alert.
Na alikuwa kila wakati tayari.
That is why he was expecting.
Ndio maana alikuwa anatarajia.
And when God visited, he found him at the gate.
Na wakati Mungu alipomtembelea, alimpata katika lango.
He found him outside his tent.
Alimpata nje ya hema lake.
Likewise, when God visited the household of Lot,
Vile tu Mungu alipomtembelea Lutu,
he found him at the gate, at the entrance of the city of Sodom.
pia naye alimpata katika lango la kuingia Sodoma.
So there is a critical moment when every one of us must be connected.
Kwa hivyo kuna wakati wa umuhimu, wakati kila mmoja wetu anastahili kuunganika.
Remember, when we talk about divine, we are talking about spiritual.
Kumbuka wakati tunapoongelea kutembelewa, tunaongelelea kuhusu kutembelewa kwa kiroho.
And before things happen in the real realms,
Na kabla mambo hayajatendeka kwa kiroho,
they happen first in the spiritual realm.
yanatendeka kwa kiroho kwanza.
That is why we need to be very much open and connected to the spiritual happenings.
Ndio maana tunastahili kuwa tayari na kujiunganisha na
We need to be connected with what happens before it happens.
tunastahili kujiunganisha na yale yanayotendeka kabla hayajatendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
One day in the book of Luke chapter 19 verse 28, I want us to begin our reading from there. Luke chapter 19 and verse 28.
Katika kitabu cha Luka mstari wa 19 na 28,
I want us to read a story there.
nataka tusome historia moja pale.
The triumphant entry of Jesus into Jerusalem. And when he had that spoken, he went before, ascending up to Jerusalem. And it came to pass, when he was come nigh to Bethphage and Bethany, at the mount called the Mount of Olives, he sent two of his disciples, saying, Go ye into the village over against you, in the which at your entering you shall find a colt tied, whereon yet never man sat. Loose him and bring him hither. And if any man ask you, Why do ye loose him? Thus shall you say unto him, Because the Lord has need of it. And when who were sent went their way and found even as he had said unto them. And as they were loosing the colt, the owners thereof said unto them, Why loose ye the colt? And they said, The Lord has need of it. And they brought him to Jesus, and they cast their garments by the colt, and they sat or set Jesus thereon. And as he went, they spread their clothes in the way. And when he was come near, even now at the descent of the Mount of Olives, the whole multitudes of the disciples began to rejoice and praise God with a loud voice for all the mighty works that they had seen, saying, Blessed be the King who comes in the name of the Lord, peace in heaven and glory in the highest. And some of the Pharisees from among the multitude said unto him, Master, rebuke your disciples. And he answered and said unto them, I tell you that if these should hold their peace, and the peace, the stones would immediately cry out. Verse 41, and when he was come near, somebody say, when he was come near, he beheld the city and wept over it, saying, If you had known, even you are the least in this your day, the things which belong unto your peace, but now they are hidden from your eyes.
Hallelujah. You can read a bit. Just read verse 40 and 41.
Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Hallelujah.
Haleluya.
In the process of doing his ministry,
Akiwa katika hali yake ya kufanya huduma,
Jesus decided to go up to the city of Jerusalem.
Yesu aliamua kutembelea mji wa Yerusalemu.
Many things had happened.
Mambo mengi yalikuwa yametendeka,
Miracles, signs, and wonders.
miujiza na hata ishara.
Multitudes were following Jesus.
Kundi kubwa zilikuwa zinamfuata Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the city of Jerusalem was asleep.
Lakini mji wa Yerusalemu ulikuwa umelala.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We will see what they were doing when Jesus was visiting them.
Tutaona jinsi vile walikuwa wanafanya wakati Yesu alikuwa anawatembelea.
So when he decided to visit Jerusalem,
Kwa hivyo wakati aliamua kutembelea Yerusalemu
and he had come near the city,
na alikuwa amekaribia tu huo mji,
he sent two of his disciples
akatuma watume wake wawili
to go and bring him a vessel,
waende wamletee chombo,
a vessel that he would use to enter the city in a triumphant way.
chombo ambacho angekitumia kuingia huo mji.
Hallelujah.
Haleluya.
And because it was prophesied,
Na kwa maana ilikuwa imetabiriwa,
when you read in the book of Zechariah, chapter number 9 and verse number 9,
ukisoma kitabu cha Zakaria kifungu cha 9 na mstari wa 9,
it was prophesied by the prophet Zechariah
ilikuwa imetabiriwa na Zakaria
how the Lord shall enter into the city of Jerusalem.
vile atakavyoingia mji wa Yerusalemu.
And the Bible says, rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, your king comes unto you. He is just and having salvation, lowly and riding upon an ass, and upon a colt, the foal of an ass. Zechariah 9 and 9. It was already written and prophesied. I'll just leave it. It was already prophesied
Ilikuwa tayari imetabiriwa
how Jesus would enter the city.
vile Yesu atakavyoingia huo mji.
And the children of all the dwellers of the city of Jerusalem
Na watoto wanaoishi Yerusalemu
had already prepared, had been prepared
walikuwa wametayarishwa
how they would receive their king
vile wangempokea mfalme wao
with great rejoicing, because their king was coming,
kwa kufurahia kabisa, kwa sababu mfalme wao alikuwa anakuja
riding on a colt,
akiwa anamuendesha
mwana punda.
mwanapunda.
Hallelujah.
Haleluya.
So what was happening to Jerusalem
Kwa hivyo lile jambo ambalo lilikuwa linatendekea Yerusalemu
was not a new thing to Jesus.
halikuwa jambo jipya kwa Yesu,
Even though to them it sounded new,
ingawa kwao lilionekana kama jipya,
because Jesus was not supposed to make an ordinary entrance into the city of the Lord.
kwa maana Yesu hakuwa haingia tu kikawaida kwa mbele za Bwana.
He was supposed to enter with rejoicing.
Alikuwa haingia kwa kufurahia,
He was supposed to enter with recognition.
alikuwa haingia kwa kutambulika,
He was supposed to enter with praising,
alikuwa haingia kwa sifa,
because it was an extraordinary day.
kwa maana ilikuwa sio siku ya kawaida,
It was an extraordinary happening.
ilikuwa ni jambo Ambalo sio la kawaida linatendeka.
So when Jesus came near the city of Jerusalem,
Kwa hivyo Yesu alipokaribia mji wa Yerusalemu,
in a village called Bethphage,
kwa kijiji ambacho kinaitwa Bethphage,
hallelujah, he sent
haleluya, alituma
for a vessel
aletewe chombo
on which he would ride
ambacho angekitumia
to enter the city as it was prophesied.
kuingia mji wa Yerusalemu kama ilivyokuwa imetabiriwa.
And when the disciples went
Na wakati watume wake walipoenda
at the entrance of the small town,
kwa kiingilio cha huo mji mdogo,
they found a donkey
wakapata punda
and the little one of a donkey.
na mwana wake,
And they did as they had been commanded.
na wakafanya tu kama walivyoagiziwa, wakamfungua
They untied him and brought him to Jesus.
na wakamleta kwa Yesu.
But before they could do so, the owners of the donkey and the young one,
Na kabla hawajafanya hivyo, mwenye punda na mtoto wake
they inquired, "Why are you untying them?"
wakawauliza, mbona mnafungua punda na mwana wake?
And they gave the answer as the master had given them, that the Lord needs it.
Na wakamjibu kama vile walikuwa wametumwa na bwana wao. Yesu anahitaji,
The Lord is in need of it.
Yesu anahitaji.
And they did not resist, because the master is sovereign.
Na hawakukataa.
They did not resist because he who had sent
Hawakukataa kwa maana aliyekuwa ametumana
was superior than the owners of the donkey.
alikuwa mkuu kuliko wenye punda.
So they were allowed to carry the young of the donkey.
Kwa hivyo walikubaliwa kubeba mwanapunda,
And they went, and the Bible said
na wakaenda, na Biblia inasema
they prepared the donkey and set Jesus on it.
wakamwandaa huyo mwanapunda na wakamweka Yesu hapo,
And they started the journey towards Jerusalem.
na wakaanzisha safari kuelekea Yerusalemu.
They were singing and praising, Hosanna to the King, Hosanna to the highest.
Walikuwa wakiimba na Hosana kwa Yesu, Hosana kwa aliye juu,
Because Jesus was entering the city in a style and fashion.
kwa maana Yesu alikuwa anaingia mji kwa njia ingine.
And when the multitudes were shouting their loudest
Na wakati kundi lilikuwa linapiga kelele
and laying their garments on the road for Jesus to ride on the same,
wakimtandikia nguo zao ili akapitie hapo,
they were jealous, I want to believe.
walikuwa tu na wivu, hawakupendezwa,
They did not like it, even though it was a good thing.
ingawa lilikuwa jambo jema.
So this tells us that every time God is making a visit,
Kwa hivyo hii inatuambia kila wakati Mungu anapotembea
there are those who are opposed to it.
kuna wale tu hawafurahishwi,
But anyone who is alert enough
lakini yule ambaye yuko tayari
to know who is visiting, they connect themselves and their lives change.
kujua nani anayetembea, wanajiunganisha na maisha yao yanabadilika.
They are used of the Lord, because he who visits is not an ordinary man.
Wamezoea, kwa maana yule anayetembea sio mtu wa kawaida.
When God appears, people see him in different ways.
Wakati Mungu anapotokezea, watu wanamuona kwa utofauti.
But it is my prayer today, as we continue to learn about divine visitation, we will be alert.
Na ni ombi langu siku ya leo, tukiendelea kujifunza kuhusu kutembelewa kwa kiungu, tukue tu macho,
We will recognize him who visits, and we will receive him the same way he deserves.
tutaelewa yule ambaye anayetembea na tutampokea vile tu anavyostahili, na tukimpokea
And if we receive him in a deserving manner, he will not leave us the same.
kwa njia ambayo inastahili, hata tuacha jinsi alivyotupata.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say to somebody, if you receive him in a deserving manner, he will not leave you the same way he found you.
Mtu amwambie mwenzake, ukimpokea yeye kwa njia inayostahili, hata kuacha jinsi alivyokupata, vile alivyokupata.
transformed.
Lazima ubadilishwe.
Even after today's message, you will not go home the same.
Hata tukimaliza ibada ya leo,
If you listen to me carefully, if you listen to me keenly, your life will not be the same.
hautarudi jinsi ulivyo. Ukisikiliza mtumishi vyema, ukimsikiliza kwa makini, maisha yako hayatakuwa tu vile.
So I pray that you be keen.
Kwa hivyo anakuomba ukuwe ujiunganishe kwa ufalme wa kiroho,
I pray that you be connected to the spiritual realms, because something has already happened in the spirit, and God wants you to be connected.
kwa sababu jambo lishatendeka kwa kiroho na Mungu anataka uunganishwe,
So when it begins to manifest, you will not be left the same.
ndio wakati itaanza kufanya kazi, hautaachwa jinsi ulivyokuwa.
Hallelujah.
Haleluya!
When the Pharisees from among the multitudes saw what was happening,
Wakati Mafarisayo walipoona jambo ambalo lilikuwa linatendeka,
they said unto the master,
wakamwambia Bwana wao,
tell your disciples, rebuke your disciples.
kemea watume wako,
Rebuke your disciples.
wakemee.
You know what they were saying?
Unajua ni nini walikuwa wanasema?
Blessed be the King who comes in the name of the Lord.
Amebarikiwa mfalme akujaye kwa jina la Mungu,
Peace in heaven and glory in the highest.
amani mbinguni na utukufu juu mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
The Pharisees could not conceive the message.
Mafarisayo hawangepokea huo ujumbe,
They could not contain the praise. So they told Jesus, rebuke your disciples.
hawangekubaliana na hiyo sifa. Wakamwambia wakemee watume wako.
Jesus had already answered and told them, I tell you now that if these my disciples
Yesu alikuwa tayari na jibu, na akawaambia, nawaambia sasa, kama hawa watume wangu na ili kongamano
and the multitudes should hold their peace, the stones would immediately cry out.
wangekushika imani yao, mawe yangelia.
And when Jesus had come near Jerusalem,
Na wakati Yesu alipokuwa amekaribia Yerusalemu,
he beheld the city. Akauona ule mji, and wept over it.
akaona huo mji na akaulilia,
He wept over Jerusalem.
akalilia Yerusalemu.
Why did Jesus weep over Jerusalem?
Kwa nini Yesu alililia Yerusalemu?
Because Jerusalem did not understand their day of visitation.
Kwa maana Yerusalemu haikuelewa siku yao ya kutembelewa.
When the multitudes were shouting, when people were praising God, when people were honoring the king,
Wakati kongamano lilikuwa linapiga kelele, wakati watu walikuwa wanamsifu Mungu, wakati watu walikuwa wanamheshimu Mungu,
Jerusalem was asleep.
Yerusalemu ilikuwa imelala.
Jesus said,
Na Yesu akasema,
if you had known, even you, at least in this your day,
kama ungejua hata wewe, hata kwa hii siku yako,
it was the day of Jerusalem of visitation.
ilikuwa ni siku ya Yerusalemu ya kutembelewa,
But Jerusalem did not understand.
lakini Yerusalemu hawakuelewa,
Jerusalem did not know.
Yerusalemu hawakujua,
Jerusalem did not recognize.
Yerusalemu hawakutambua.
Oh, I pray that all you saints of Embakasi East, of Utawala Ward, in the city of Nairobi, you will be alert so that you know your day of visitation.
Ninakuombea nyinyi watu wa Mungu wa Embakasi, wa Utawala, kwa mji wa Nairobi, mtakaa macho ndio muelewe siku yako ya kutembelewa.
Visitation is like a season.
Kutembelewa tu ni kwa muda, ni kwa msimu,
Yani ni kama msimu, ni majira.
ni kama majira.
Visitation is like a season.
Kutembelewa ni kama majira tu, inakujanga
It just happens. And once it happens, whoever is alert, they connect themselves and their lives are transformed.
na ikishafanyika, mwenye yuko tayari wanajiunganisha na maisha yao yanabadilishwa.
It is a moment of visitation to everyone who is hearing my voice.
Ni wakati wa kutembelewa kwa yule ambaye anasikia sauti yake,
Anyone who is under the anointing of my voice, I want to announce to you, this is your season, a season of divine visitation.
aliye katika upako wa mtumishi. Nataka kukutangazia, huu ni msimu wako, msimu wa kutembelewa kwa kiungu.
Don't take it ordinary.
Usichukulie kwa kawaida,
Don't behave ordinarily.
Usikuwe tu kikawaida.
Begin to sink in the spirit.
Anza kuona kwa kiroho,
Begin to sink in the As a man of God, God sent me into this place
Kama mtumishi wa Mungu, Mungu alimtuma pahali hapa
for a purpose at a time like now.
akiwa na sababu. Wakati kama huu
So when I am preaching, I am crying the cry of the Lord.
ndio wakati atakapokuwa na ubiri, awe analia kilio cha Mungu,
And everyone who hears the cry
na yule atakayesikia hicho kilio na asikilize na aende kulingana nayo.
and listens and responds, when the time will come for us maybe to move, their lives will not be the same.
Wakati ukifika, wakati wetu wa kutoka, maisha yao hayatakuwa jinsi yalivyo.
Anyone who listens, because we are here for a purpose at a time like this, and such times don't last.
Yeyote atakayesikiliza, kwa sababu tuko pahali hapa, kwa sababu wakati kama huu na mambo kama haya hayakai kwa muda, yanakuja tu na yanapita kama tu msimu.
They come and go, just like a season. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus wept over the city
Yesu akalia juu ya mji,
because he said, if you had known,
kwa sababu alisema kama mngejua,
if you had known, even you, if the people of Muradi could have known, even them, they could have filled this place to receive the blessing of God that He releases every time He gathers us in this place.
laiti mngejua, hata nyinyi, kama watu wa Muradi wangejua, hata wao wangekuwa wamejaza hii nyumba kupokea baraka za Mungu zile ambazo anaachilia wakati anatukusanya mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus went ahead and said, if only you knew the things which belong unto your peace.
Yesu akaendelea na akasema, kama tu ungejua yale mambo ambayo yako katika imani yako, kama tu ungejua,
If only you knew. But now they are hidden from your eyes.
lakini sasa yamefichwa kwa macho yako.
May the eyes of your understanding be open today.
Macho yako na yakafunguliwa siku ya leo.
May the eyes of your understanding be opened today.
Macho yako ya kuelewa yakafunguliwe siku ya leo,
And know the day of your visitation.
na ujue siku ya kutembelewa kwako,
And get the message that the Spirit is passing across.
na upate ujumbe ambao Roho anapitisha kwako.
When Abraham saw the Lord,
Wakati Ibrahimu alipomwona Mungu,
the Bible says he saw three men.
Biblia inasema aliona watu watatu.
But inside the three men was God and his angels.
Hapo kwa hao watu watatu alikuwa Mungu na malaika wake.
So when he perceived
Kwa hivyo wakati aliwapokea,
that this is the Lord, he bowed down and worshipped and honored and beseeched them.
kwa hivyo kuwa huyu ni Mungu, aliinama na akawaabudu na akawaambia, akawaomba wambadilishe,
He urged them to turn in and to rest. Yani waingie ndani and to rest.
waingie kwake na wapumzike,
And they obeyed.
na wakamsikiliza.
Let me tell you, God is very obedient.
Wacha nikwambie, Mungu ni wa kutii
And God is very patient.
na Mungu ni wa uvumilivu.
I told you there is a common denominator.
Nilikwambia tu kuna jambo tu la maana,
There is a similarity.
kuna tu mfanano,
And we will look at it as we continue.
na tutaiangalia tukiendelea.
So Jesus is telling Jerusalem,
Kwa hivyo Yesu anaiambia Yerusalemu, fungua macho yako, fungua macho yako.
open your eyes. Open your eyes. But again, he tells them, it is too late because these things have been hidden from you.
Na tena anawaambia mmechelewa, kwa sababu haya mambo yamekuwa yamefichwa kwenu.
May everything that has been hidden from you
Yale mambo yote ambayo yamekuwa yamefichwa kwako yafunuliwe kwako kwa jina la Yesu.
be made open in the name of Jesus. I pray that the eyes of the dwellers of Muradi
Ninaomba tu macho ya wanaoishi Muradi yatafunguliwa,
will be opened, that they may begin to see that it is their season of visitation.
ndio waanze kuona wakati ni wa wao kutembelewa.
All you saints, all you saints, may your eyes be opened, that you may see, that you may know.
Enyi watu wa Mungu, enyi watu wa Mungu, macho yenu yakafunguliwe, ndio mkaweze kuona, ndio mkapate kuelewa.
Ah, Your day of visitation.
Siku yako ya kutembelewa.
Today is your day of visitation.
Leo ni siku yako ya kutembelewa.
You will not go on the same way you came.
Hautarudi nyumbani vile ulivyokuja.
Your life will no longer be the same, because there is an anointing that is landing on you.
Maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo, maana kuna upako ambao unakukujia,
There is a wisdom that is landing on you.
kuna hekima ambayo inakukujia,
There is an understanding which is coming your way.
kuna kuelewa ambapo kunakuja kwako,
There is a blessing which is coming your way.
kuna baraka ambazo zinakuja upande wako.
As I continue to speak unto you, there is something which is entering your heart.
Akiendelea kukuzungumzia, kuna jambo ambalo linaingia kwa moyo wako.
You may not feel it.
Unaweza kosa kusikia, unaweza kosa kuiona, lakini wacha nikwambie, kuna upako, kuna nguvu,
You may not see it. But I want to tell you, there is an anointing. There is a power. There is a spirit of God.
kuna roho wa Mungu, roho wa kuelewa,
The spirit of understanding. The spirit of wisdom of God.
roho wa hekima ya Mungu,
The spirit of counsel and might.
roho ya Mungu,
The spirit of revelation is coming unto you.
roho ya ufunuo inakuja kwako,
The spirit of the fear of God is coming unto you.
roho ya kuogopa Mungu inakuja kwako.
May you conceive it today and begin to live a different life.
Ipokee kwa jina la Yesu na uanze kuishi maisha ya utofauti.
May you receive it now. May you conceive it now and begin to live a different life.
Ipokee siku ya leo, ipokee siku ya leo na uanze kuishi maisha ya utofauti, kwa maana neno la Mungu linasema
Because the word of God says, God does not send his word in vain.
Mungu hatumi neno lake bure, kama vile tu mvua
Just like the rains lands from heaven and waters the earth, providing seed to the sower
inatoka mbinguni na inanyeshea inaleta mavuno kwa wanaopanda
and bread to the eater.
na mkate kwa wanaokula.
So is the word of God.
Hivyo tu ndivyo ilivyo neno la Mungu.
Today's word is landing with power.
Neno la Mungu la siku ya leo inakukujia kwa nguvu.
How I pray that it finds a heart that is ready, a heart that can receive, a heart that can accommodate it and begin to live it and begin to exercise it and begin to practice it.
Ninakuombea ikupate moyo ambayo uko tayari, moyo ambao unaweza pokea, moyo ambao unaweza pokea na ianze kuishi kwake, na ianze kufanya kazi, na ianze kufanya kazi.
I pray, all you saints, that you be alert 24/7.
Ninaomba enyi watu wa Mungu, mkuwe macho kila wakati.
Jerusalem was blind.
Yerusalemu ilikuwa na upofu.
May you not be like Jerusalem.
Nyinyi msiwe kama Yerusalemu.
May you not be like Jerusalem.
Nyinyi msiwe kama Yerusalemu.
Jesus is already here.
Yesu yuko mahali hapa,
We are preaching him.
ndiye tunayemsema, ndiye anatuongelesha.
He is the one talking to us. The power of God is here.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
There are people who are still waiting for the birth of the Messiah.
Kuna watu tu wanasubiria kuzaliwa kwa Mesaya.
Woe unto them.
Ole wao.
We are waiting for the second advent.
Tunangojea kuja kwake mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
We are waiting for Jesus' second advent.
Tunangojea tu kuja kwake mara ya pili,
And it is coming quickly.
na iko karibu,
It is coming fast.
inakuja haraka.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says, for the days shall come
Na Biblia inasema, na siku itaja
upon you that your enemies shall cast a trench about you.
juu yako, maadui zako wataleta
Let us keep and read verse 45. And he went into the temple after entering the city and found that the city was not ready to receive him. He went to the house of the Lord. He went straight to the temple. Verse number 45, Luke 19. Hallelujah. And he went into the temple and began to cast out them who sold therein and them who bought, saying unto them, it is written in Isaiah 56:7, my house is the house of prayer, but you have made it a den of thieves.
Akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Hallelujah. As it is written, the house of the Lord shall be the house of prayer.
Kama ilivyoandikwa, nyumba ya Mungu itakuwa nyumba ya maombi,
But you have converted it
lakini mmeibadilisha
into a den of thieves.
mkaifanya nyumba ya wanyang'anyi.
There was corruption in the house.
Kulikuwa na ufisadi kwa nyumba.
Let me explain this.
Wacha nieleze hili.
Occasionally, the Jews would gather
Au Jews wangekusanyika
in a season
kwa majira,
to go for atonement of their sins. And for such an occasion to happen, everyone was required to give an offering of forgiveness.
walikuwa wanakusanyika kwenda kutubu dhambi zao, na ndio hilo lifanyike. Kila mmoja alikuwa anastahili kutoa
Everyone was required to offer a lamb.
sadaka. Kila mmoja alikuwa anahitajika atoe mwanakondoo.
Hallelujah.
Haleluya.
As an atonement offering.
Kama sadaka.
And because many came from far,
Na kwa sababu wengi walitoka mbali,
they could not afford to carry their burnt sacrifices.
hawangeweza kubeba sadaka yao ya kuteketezwa.
It was called a sin offering, which was supposed to be destroyed completely.
Ilikuwa inaitwa sadaka ya dhambi, ile ambayo ingeteketezwa kabisa.
Now, because some could not carry their burnt offerings all the way,
Na kwa sababu wengine hawangebeba sadaka yao ya kuteketezwa, walikuwa wanabeba pesa,
they used to carry money so that when they get to the temple, they could buy a ram for a sin offering.
ndio wakiingia hekaluni ndio wanunue kondoo kwa ya kutumika kwa dhambi zao.
Hallelujah. So let me explain the kind of corruption which was going on in the temple.
Wacha nieleze ni ufisadi wa aina gani ulikuwa unaendelea hekaluni.
You know, the temple was divided in different segments.
Unajua hekalu ilikuwa imegawanywa vipande tofauti, sehemu tofauti.
There was the Holy of Holies, where only the priests could enter.
Kulikuwa na kwa watakatifu wa watakatifu, mahali tu ni mtumishi angeingia,
And there was the open court where people could gather and pray while they were waiting for the high priest to offer their sin offerings.
na kulikuwa tu na mahali kumefunguliwa, mahali sasa wengine wangekusanyika na kuomba wakingojea mtumishi wao ili akawaombee.
Now outside there was a chamber where now the sheep were being gathered.
Na huko nje kulikuwa na nafasi ya kondoo kuwekwa,
Now, for the purposes of going inside with an offering,
ndio uweze kuingia ndani ukiwa na sadaka.
it is said that
Inasemekana
the servants who were serving together with the priests,
watumishi waliokuwa wanatumika pamoja na mtumishi wao,
because the amount of sheep was too much,
kwa maana kondoo walikuwa wengi,
and there was also this other lot which did not carry their own live animals,
na kuna wengine pia wako wamebeba kondoo wao.
it opened an opportunity for business.
Ilifungua nafasi ya biashara.
Hallelujah.
Haleluya.
There was an opportunity for business.
Kulikuwa na nafasi ya biashara.
So after somebody brings in their offering,
Kwa hivyo ndio kila mtu akileta sadaka yake,
the servants could divert it through another door
watumishi wangechukua kuigeuza kwa mlango mwingine
and bring it outside and sell it again.
na waitoe nje na waiuze.
And there was that kind of movement.
Na kukawa tu na hiyo,
There was corruption in the house of God because there was an opportunity for business.
kukawa tu na ufisadi kwa nyumba ya Mungu, maana kulikuwa na nafasi ya biashara,
But it was not a legit opportunity because everybody was supposed to bring their own
lakini haikuwa imekubalika, kwa maana kila mtu alikuwa halete sadaka yake
for atonement of sin.
ya utakaso wa dhambi.
Now, while that corruption was ongoing, the selling and buying, the selling and buying, the exchange and And transactions, Jesus was coming and visiting the city.
Na vile ufisadi ulivyoingia, kuuza na kununua, kuuza na kununua, Yesu alikuwa anakuja na kutembelea huo mji.
Hallelujah.
Haleluya.
It is like what is happening today.
Ni kama tu na vile inavyotendeka leo.
While a few are gathered in the houses of God,
Wakati wachache wamekusanyika kwa nyumba ya Mungu.
many Christians,
Wakristo wengi,
Christians in quotes,
Christian walio kwa mabano,
are in their houses.
wako tu kwa nyumba.
Today is their day of visiting their neighbors.
Leo ni siku yao ya kutembelea majirani zao.
Today is their day of visiting their relatives.
Leo ni siku yao ya kutembelea watu wao.
They have made today a day of doing their chores.
Wamefanya siku ya leo siku ya kufanya tu mambo yao.
They have made today like an ordinary day.
Wamefanya siku ya leo kama tu siku ya kawaida.
While Jesus is in the house, releasing anointing, releasing revelation, releasing healing, releasing miracles, they are making themselves busy
Wakati Yesu yuko katika nyumba yake akiachilia upako, akiachilia ufunuo, akiachilia uponyaji, akiachilia miujiza, wanajifanya tu kuwa wameshikana
with urgent things, but less important ones.
na mambo ambayo hayana maana.
Hallelujah.
Haleluya.
The most important thing
Lile jambo la maana zaidi siku ya leo kwa kila Mkristo
today for every Christian is to come into the house of God, is to come and pray, is to come and worship, is to come and praise.
ni kuja katika nyumba ya Bwana, ni kuja kuomba, ni kuja kuimba.
Some will tell you, Sundays is when business booms.
Wengine watakwambia unajua tu Sunday ndio biashara iko sawa.
Some will tell you, Sundays is when we earn double overtime.
Wengine watakwambia unajua ndio tunapata mshahara mara mbili.
Let me tell you, you may earn double overtime, but miss that which is spiritual.
Wacha nikwambie, unaweza pata tu mara mbili na ukose hiyo ya kiroho.
That is why when Jesus came, he overlooked the city and saw the corruption, what was happening.
Ndio maana wakati Yesu alikuja akaangalia mji wa Yerusalemu na akaona ufisadi uliokuwa unatendeka,
Instead of a genuine worship, instead of a genuine offering,
maana tu ya kuwa na kumtumikia Mungu, badala ya kuwa na sadaka ya
people were corrupting the process.
watu walikuwa na ufisadi.
How I pray today, people will change their minds.
Ninaomba siku ya leo watu watabadilisha akili zao, watu watabadilisha jinsi wanavyofikiria na waanze kuchukulia hii siku kwa umuhimu kama siku ya Mungu, kama siku ya kutembelewa.
People will change the way they think and begin to take this day serious as the day of the Lord, as the day of visitation. May God bless those that are here for coming to receive.
Mungu abariki wale ambao wamefika kwa kuja kupokea.
May God bless you.
Bwana awabariki.
You know my feet are blessed because I carry the gospel of peace.
Unajua miguu yake imebarikiwa kwa maana anabeba imani.
In anything, if you don't go home with anything, may you go home with peace.
Ukienda tu bila kitu, enda tu na amani.
Even if you don't carry anything else home, may you go home with the peace of God that surpasses all understanding.
Hata kama hutabeba jambo lingine nyumbani, beba amani tu ya Mungu ambayo inapita kuelewa kwa binadamu.
You know, peace drives away fear.
Unajua amani inafukuza uoga.
Peace drives away worry.
Amani inafukuza kuogopa.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
So Jesus entered into the house and chased away the thieves, chased away the demon possessed, serving in the name of God.
Yesu akaingia kwa hekalu na akawafukuza wanyang'anyi, akafukuza waliokuwa wamejawa na mapepo wakitumika kwa jina la Mungu, lakini ilikuwa ni ufisadi.
But it was corruption. May corruption be driven out of the church.
Ufisadi utolewe kwa nyumba ya Mungu.
When people come to church, they should not offer to bribe the pastor.
Wakati watu wanapokuja kwa Mungu, hawastahili kutoa hili waombe mtumishi.
They should not offer to buy favor from the pastor.
Hawastahili kutoa hili
Offer as if you are offering to God.
toa kama unamtolea Mungu.
Give your offering so that God may see.
Toa sadaka yako ili Mungu akaione.
Hallelujah.
Haleluya.
There are those who have converted today.
Kuna wale tu wamebadilika siku ya leo.
Yani wamebadilisha siku ya leo. They have converted it into a day of dating.
Wamebadilisha siku ya leo.
Wameibadilisha ikawa ni siku ya kutembeleana na wapenzi wao.
A lot of sin happens on Sunday,
Dhambi nyingi zinafanyika siku ya Jumapili,
committed by Christians.
zikifanyika tu na Wakristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Christians.
Christians.
If you go to lodges, you will find Christians fornicating, committing adultery.
Ukienda huko kwa vyumba vya kulala, utapata tu Wakristo wakizini, wakifanya uzinzi.
If you go to bars, you will find Christians drinking beer,
Ukienda tu kwa vilabu, utapata tu Wakristo wakikunywa vinywaji,
refreshing themselves, entertaining themselves, instead of coming to worship God for having kept them all the 5, 6 days alive, strong and kicking.
wakijifurahisha, wakijifurahisha, badala ya kwenda kumwabudu Mungu kwa kuwaweka hizo siku 6 wakiwa na nguvu tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, if you go to witch doctors, you will find Christians going to seek for help.
Siku ya leo ukitembelea waganga, utapata tu Wakristo wakienda kuomba msaada, msaada ulio kwa mabano,
Help in quotes. Because the help of a Christian
kwa maana msaada wa Mkristo
is not in the house of a witch doctor.
haiko kwa waganga.
The help of a Christian is in the house of God, is in God Himself.
Msaada wa Mkristo uko katika nyumba ya Mungu, uko kwa Mungu mwenyewe.
If you come to the house of God, you will find God.
Ukikuja kwa nyumba ya Mungu utapata Mungu, utapatana na Mungu, na Mungu atapatana na hitaji lako na atajibu maombi yako.
You will meet with God. And God will meet your needs. And He will answer your prayer. You will go home refreshed.
Utaenda tu ukiwa umejazwa,
You will go home anew.
utaenda nyumbani ukiwa mpya,
You will go home empowered.
utaenda ukiwa umejazwa nguvu,
Like this word of God now is empowering everybody who is receiving it.
kama vile neno la Mungu sasa inatia nguvu kila mmoja yule anayeipokea.
May your life be empowered in the name of Jesus.
Maisha yako yakatiwe nguvu kwa jina la Yesu.
Instead of Jerusalem receiving the king,
Badala ya Jerusalem kumpokea Mungu mfalme,
they were busy corrupting.
walikuwa wameshikana kwa ufisadi,
They were busy selling and buying.
walikuwa wameshikana kwa kununua na kuuza,
Selling and buying, which is illegal.
kuuza na kununua ambako hakuhitajiki.
Offerings are not for sale.
Sadaka sio za kuuza,
Offerings are not for sale.
sadaka sio za kuuza,
Offerings are for offering unto the Lord.
sadaka ni ya sadaka kwa kutolea kwa Mungu.
In the book of Judges, chapter number 6, as I wind up my lesson, my teaching this morning,
Kitabu cha Wafalme, akiendelea kumaliza somo lake la leo,
verse number 1, the Bible talks about this man Gideon.
inaongelelea Gideoni.
The Bible says, and the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hand of Midian 7 years. And the hand of Midian prevailed against, we are reading Judges, eh? Waamuzi. Waamuzi 6.
Waamuzi 6.
And because of the Midianites, the children of Israel made them the dens which are in the mountains, and caves and strongholds. And so it was when Israel had sown that the Midianites came up, and the Amalekites and the children of the east, even they came up against them.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani, na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi, hata ufikapo Gaza, wala hakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Praise God.
Bwana asifiwe.
Then verse number 7, and it came to pass when the children of Israel cried out unto the Lord because of the Midianites, that the Lord sent a prophet unto the children of Israel, which said unto them, Thus says the Lord God of Israel, I brought you up from Egypt and brought you forth out of the house of bondage, and I delivered you out of the hand of the Egyptians and out of the hand of all who oppressed you, and drove them out from before you, and gave you their land. And I said unto the Lord, I am the Lord your God. Fear not the gods of the Amorites, in whose land you dwell, but you have not obeyed my voice. And there came an angel. Now let us read verse number 11. And there came an angel of the Lord and sat under an oak which was in Ophrah, that pertained unto Joash the Abiezrite, and his son Gideon threshed wheat by the winepress to hide it from the Midianites. And the angel of the Lord, verse number 12, you can underline. An angel of the Lord appeared unto him and said unto him, The Lord is with you. Amen. And said unto him, The Lord is with you, you mighty man of valor. And Gideon said unto him, O my Lord, if the Lord be with us, why then is all this befallen us? And where be all the miracles which our fathers told us of, saying, Did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hand of the Midianites. And the Lord looked upon him and said, Go in this your might, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you? And he said unto him, O my Lord, wherewith shall I save Israel? Behold, my family is poor in Manasseh, and I am the least in my father's house. And the Lord said unto him, Surely I will be with you, and you shall smite the Midianites as one man. And he said unto him, If now I have found grace in your sight, then show me a sign that you talk with me. Verse number 18. Depart not hence. Glory be to God. Depart not hence, I pray you, until I come unto you and bring forth my present. You can underline that verse. Bring forth my present and set it before you. And he said, I will tarry until you come again. And Gideon went in and made ready a kid and unleavened cakes of an ephah of flour. The flesh he put in a basket, and he put the broth in a pot, and brought it out unto him under the oak, and presented it. And the angel of God said unto him, Take the flesh and the unleavened cakes, and lay them upon this rock, and pour out the broth. And he did so. The rock became an altar. And then the angel of the Lord put forth the end of the staff that was in his hand, and touched the flesh and unleavened cakes. And there rose up fire out of the rock and consumed the flesh and the unleavened cakes. Then the angel of the Lord departed out of his sight. You can read just verse 18 up to 21.
Tafadhali usiondoke hapa, tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika chungu, akamletea hapo nje Chini ya mwaloni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana, ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
I spoke of a similarity of connecting to divine visitation.
Niliongea kuhusu mfanano wa kujiunganisha na Mungu.
When our father Abraham
Wakati baba yetu Ibrahimu
was visited by God,
alitembelewa na Mungu,
he embraced him.
alimpokea,
He welcomed him.
alimkaribisha,
He prepared a sumptuous meal for him.
alimwandalia mankuli,
He entertained him.
alimkaribisha,
He served him.
alimtumikia,
And the Lord blessed him.
na Bwana akambariki.
When God visited Lot
Wakati Mungu alipomtembelea Lutu
in form of two angels,
kwa mfano wa malaika wawili,
Lot perceived,
Lutu aliwaona,
Lot understood, Lot knew that it was my day of visitation.
Lutu aliwaelewa, Lutu alielewa ya kwamba ilikuwa ni siku yake ya kutembelewa.
He welcomed them.
Aliwakaribisha, aliwasii,
He urged them. He impressed on them to come in.
aliwasii waingie.
He was generous, just like his father.
Alikuwa mkarimu kama vile tu baba yake.
You know, selfishness
Unajua tu kukuwa mlafi
will cause many to miss their divine moment.
itafanya wengi tu wakose siku zao za kutembelewa.
Stinginess
Hiyo ugumu
will cause many to miss their moment of visitation.
itafanya wengi wakose siku yao ya kutembelewa.
How I pray that you don't be generous, I mean jealous.
Ninakuombea tu usiwe mtu wa uchoyo.
How I pray that you don't be found to be selfish.
Ninakuombea tu usiwe mtu wa uchoyo.
How I pray that you be found to be generous.
Ninakuombea tu uwe mtu wa ukarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember our foundational verse, Hebrews 13:1 and 2.
Kumbuka neno letu la msingi wa Waebrania 13.
Hallelujah. Do not get weary of entertaining strangers,
Usichoke kuwakaribisha wageni,
because some entertained angels without knowledge.
kwa maana wengine walikaribisha malaika pasipo kujua.
That is why even us as a church, we like entertaining our visitors after our services.
Ndio maana nasi kama kanisa tunapenda tu kukaribisha wageni. Tukimaliza ibada zetu,
You don't visit us the first time and we treat you like you have been part of us.
haututembelei kwa siku mara ya kwanza na tunakuchukulia tu kama umekuwa nasi.
We must entertain you.
Lazima tukukaribishe, lazima tukupokee vizuri,
We must treat you well, because we don't know, maybe you are an angel.
kwa sababu hatujui labda wewe ni malaika, hatujui labda wewe ni Mungu.
We don't know, maybe you are God. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise be to God. So these two men
Kwa hivyo hawa wanaume wawili
were generous.
walikuwa wakarimu,
Their hearts perceived, their hearts conceived when God visited.
roho zao zilitambua, roho zao zilipokea wakati Mungu alipotembea.
May you perceive when God visits.
Naomba ukatambue wakati Mungu anapokutembelea.
Don't be stingy.
Usikuwa tu mgumu,
Be hospitable.
kuwa tu wa kukaribisha, kuwa mkarimu,
Be generous. Be a person with an open heart.
kuwa tu mtu wa roho, moyo mkunjufu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Gideon, when he was visited by the angel of God,
Na Gideoni wakati alipotembelewa na malaika wa Mungu,
the angel of God introduced him as a man of valor.
na malaika wa Mungu akamsema kama mwanaume kutoka Vala, mtu Wa vita.
Mtu wa vita. He called him a mighty man of war.
Akamuita tu mtu wa vita.
And he told him, "Don't fear anything, for I will be with you, and you will deliver Israel from the bondage of the Midianites."
Na akamwambia usiogope, kwa maana nitakuwa nawe na utakomboa Israeli kutoka kwa kifungo cha Wamidiani.
But this man Gideon did not understand how, because he was from a poor family in the least house of Manasseh.
Na huyu mwanaume Gideoni hakuelewa ni aje, kwa maana alikuwa ametoka kwa nyumba ya umasikini ya Manase.
Hallelujah.
Haleluya.
He did not understand how, but the angel of the Lord told him, "Fear not, fear not, for the Lord is with you.
Hakuelewa ni aje, lakini malaika wa Mungu akamwambia usiogope, usiogope, kwa maana Mungu yu pamoja nawe.
O you child of God, I want to tell you today, fear not, for the Lord is with you.
Ewe mtoto wa Mungu, nataka nikwambie siku ya leo, usiogope, kwa maana Mungu yu pamoja nawe.
No matter how few you are, no matter how small you are, no matter how poor you are, God will use you mightily.
Haijalishi mko wachache aje, haijalishi uko mdogo aje, haijalishi uko na umaskini kiasi gani, Mungu atakutumia wewe kwa njia ya kipekee.
God will use you mightily.
Mungu atakutumia kwa njia ya kipekee.
God will use you extraordinarily.
Mungu atakutumia kwa njia ya kipekee,
Because it is not about you.
kwa maana sio tu juu yako,
It is not about your ordinary background.
sio juu ya familia yako, sio juu ya familia yako ya kimaskini, but ni kuhusu Mungu,
It is not about your poor background. But about the God Almighty. But about the God of Israel, who is sending you to go and undertake a duty.
but ni juu ya Mungu wa Israeli ambaye anakutuma uende ukafanye hilo jambo.
He knows how he has planned it.
Anajua vile alivyojipanga, alivyoipanga.
Hallelujah.
Haleluya.
The mission is the mission of God. Our being here is a mission of God.
Kukua hapa ni kutumwa kwa Mungu.
Your being where you are is a mission of God.
Kukua mahali upo ni kwa ajili ya Mungu.
You don't need to worry how you will go about it.
Hustahili tu kuhangaika vile utaendelea,
But as long as God says, I am with you,
lakini Mungu anaposema yuko pamoja nawe, unaweza endelea, unaweza endelea.
you are good to go. You are good to go. Tell somebody you are good to go.
Ambia mtu anaweza endelea, unaweza endelea.
You are good to go. Don't look at how much problems have been facing you.
Usiangalie yale matatizo ambayo yamekukumba,
Don't look at the past oppression.
usiangalie tu mambo ya nyuma,
Don't look at past tribulations.
usiangalie tu mambo ya nyuma, usiangalie majaribu ya nyuma.
Don't look at past trials. Focus on what God is saying.
Angalia tu vile Mungu anavyosema.
God says march forward.
Mungu anasema tuende mbele.
God says move forward.
Mungu anasema tusonge mbele.
God says face them.
Mungu anasema waangalie wao, waangalie wao, usiwaogope, pigana na wao,
Face them. Don't fear them. Fight them. Don't run away from them.
usitoroke.
Confront your problems.
Angalia shida zako,
The problems that are facing you.
zile shida ambazo uko nazo, pigana nazo, usiziogope, usizitoroke.
Confront them. Don't fear them. Don't run away from your problems. You are a problem solver.
Wewe ni mtu wa kuleta suluhu, wewe ni wa kukomboa, wewe umebeba ukombozi, wewe ni mkombozi.
You are a deliverance carrier. You are a savior. Don't wish yourself dead. No matter the struggle, no matter the battle, no matter the steepness of the terrain, I want to encourage somebody.
Usifikirie tu kuwa umekufa, hata kama hali iko aje, hata kama vita ziko aje, hata kama milima iko aje. Nataka nikutie nguvu.
God says you are a mighty man of war.
Mungu anasema wewe ni mtu wa vita, wewe ni mtu wa vita.
You are a mighty man of valor. I don't know what is pursuing you, but I want to tell you today, stop.
Sijui ni jambo gani unalopitia, lakini nakwambia siku ya leo, acha, acha, geuka,
Stop. Turn back. Begin to pursue it.
anza kupigana nayo
Whatever it is that has been pursuing you, convert it now.
hilo jambo ambalo limekuwa linakufinya, libadilishe
Become the pursuer.
sasa, kuwa wa kulifinya, kuwa wa kulipiga
Become the pursuer. And let it be the pursued.
na ulipige,
Because God has come.
kwa maana Mungu amekuja, kwa maana Mungu ametembelea nyumba yako, Mungu ametembelea nyumba yako.
Because God has visited your house. God has visited your compound. Arise and connect yourself to the divine moment.
Simama na ujiunganishe kwa huo wakati wa kutembelewa.
Gideon connected himself by giving an offering, by giving a burnt offering.
Gideoni akajiunganisha kwa kutoa sadaka, kwa kutoa sadaka ya kuteketezwa.
Today, if I were you, I would prepare a good
Siku ya leo kama ningekuwa wewe, ningejiandaa Sadaka nzuri, na nijiunganishe kwa huu wakati, wakati wa Mungu.
and connect myself unto the moment, the moment of God. Gideon talked to the Lord and told him, show me a sign.
Gideoni akamwongelesha Mungu na akamwambia, nionyeshe ishara,
Wait here. Wait.
ngojea hapa,
Wait until I come.
ngojea hadi nije.
And when Gideon went, God bless you, when Gideon went,
Na wakati Gideoni alikuja, wakati Gideoni alienda,
the Bible says he prepared
Biblia inasema aliandaa
a broth, a good stew from a young animal.
mchuzi mzuri kutoka kwa mnyama tu mchanga,
And he prepared some cakes from unleavened bread.
na akatengeneza ambazo hazina uchachu,
Yeast. He prepared cakes and he brought them to the angel of God.
akatengeneza mkate na akaziletea malaika wa Mungu.
And the angel of God was waiting.
Na malaika wa Mungu alikuwa anangojea, alikuwa anangojea, alikuwa anangojea hadi Gideoni akaja.
He was waiting. He was tarrying until Gideon came. If you don't have an offering today, God will tarry.
Kama hauna sadaka siku ya leo, Mungu atakungoja, atakungojea, atakungojea Jumapili ijayo, hiyo Jumapili ingine atakungojea hadi uwe tayari.
He will wait for you next Sunday. He will wait for you another Sunday until you are ready. The angel of God waited.
Malaika wa Mungu akasubiri, malaika wa Mungu akasubiri
The angel of God tarried until Gideon was ready with his burnt offering
hadi Gideoni akawa tayari na sadaka yake,
ya kuteketezwa.
na sadaka yake ya kuteketezwa.
And when he brought,
Na wakati alipoileta, Biblia inasema
the Bible says, then the angel of the Lord put forth
na malaika wa Mungu akaiweka mbele,
the end, yani akaekelea fimbo yake. He put forth the end of the staff that was in his hand
akaekelea fimbo yake iliyokuwa mkononi na akagusa hiyo nyama
and touched the flesh and the unleavened cakes.
na hiyo keki ambayo ina uchachu,
And there rose up fire out of the rock and consumed the flesh and the unleavened cakes, confirming that it was the Lord who spoke to Gideon.
na kukatokelezea moto hapo kwa mawe, na ukaimaliza hiyo nyama na hiyo keki, kuonyesha ya kwamba ilikuwa Mungu aliyemwongelesha Gideoni.
Hallelujah.
Haleluya!
That is what I was calling connecting to divine encounter.
Hiyo ndio niliyokuwa naiita kujiunganisha.
Many times we are visited by God,
Wakati mwingine tunatembelewa na Mungu
but we fail to reckon the moment.
na tunashindwa kutambua huo wakati.
We behave like it is an ordinary moment.
Tunakaa tu ni kama jambo la kawaida.
From today, I pray that your eyes of understanding will be enlightened by the Spirit of God, and you will learn to connect yourself to every moment when God is speaking some stuff, when God is releasing some stuff, you need to connect yourself.
Kuanzia leo ninakuombea macho yako ya kuelewa yafunguliwe na Roho wa Mungu, na utajifunza kujiunganisha na Roho. Na wakati Mungu anapokutembelea, wakati Mungu anapoachilia, unastahili kujiunganisha,
You need to be alert spiritually.
unastahili ukue alert kwa kiroho, unastahili ufungue moyo wako
You need to open up your heart and know that it is the Lord who is speaking.
na ujue ya kwamba ni Mungu anaongea.
After Gideon gave the offering,
Gideoni alipotoa sadaka,
the rest is history.
mingine ikawa historia.
You can go and read the story of how Gideon brought victory home.
Unaweza enda uendelee kusoma hiyo historia, vile Gideoni alipoleta ushindi nyumbani.
He thought he was poor, but as long as God is with you, your poverty becomes nothing.
Alifikiria yeye ni maskini, lakini wewe ukiwa na Mungu, umaskini wako unakuwa tu bure.
Whatever threatens you disappears.
Kila kinachokutishia kinatoweka tu.
Every weakness becomes a strength,
Kila unyonge unakuwa nguvu,
and every threat becomes an opportunity.
na kila mshtuko unakuwa nafasi.
Hallelujah.
Haleluya!
May every of your weakness become a strength,
Kila unyonge wako na ukawe nguvu,
and every of your threat become an opportunity.
na kila kuogopa kwako kukawa nafasi.
An opportunity of praise, an opportunity of victory, an opportunity of manifestation of the power of God.
Nafasi ya sifa, nafasi ya ushindi, nafasi ya kuelewa Roho wa Mungu.
We may be few today, but if we believe that God is with us, we will do wonders.
Tunaweza kuwa wachache leo, lakini tukiamini ya kwamba Mungu yuko nasi, tutafanya maajabu, tutafanya maajabu.
We will do marvelous. The Bible says, those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits.
Biblia inasema wale wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya maajabu.
Exploits means extraordinary things.
Inamaanisha mambo ambayo sio ya kawaida.
They will do extraordinary things.
Watafanya mambo ambayo sio ya kawaida.
We are not many, The things that we do here are extraordinary.
Sisi Lakini yale mambo tunayofanya hapa ni mambo ambayo sio ya kawaida.
There are bigger churches than us who don't have what we have, who don't do what we do.
Kuna kanisa zingine kubwa kutushinda ambazo hazina zile vitu tuko nazo, ambazo hazifanyi vile tunafanya.
We do what we do because we know who we are, because we believe in Him who is with us.
Tunafanya vile ambavyo tunafanya kwa sababu tunajua sisi ni nani, kwa maana tunaamini tuliye naye.
The Bible says, greater is He who is in us than the one who is in the world.
Biblia inasema mkuu ni aliye ndani yetu kushinda yule aliye ulimwenguni.
Greater is the God who is in you than the devil who is in the world.
Mkubwa ni yule Mungu aliye ndani yako kuliko shetani aliye ulimwenguni.
We are going to chase devils.
Tutamfukuza shetani, tutafukuza mapepo watoke Embakasi East.
We are going to chase demons out of Embakasi East. We are chasing away every demon of opposition, every resistance in form of spirits, even in form of men who are workers of iniquity.
Tunafukuza kila pepo ya pingamizi, kila pingamizi kwa kiroho, kwa mfano wa wanaume ambao ni wafanyikazi, tutawafukuza
We will chase them out of this area until Embakasi East becomes free.
hadi Embakasi ikuwe huru kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Satan, you must leave.
Shetani lazima utoke, mapepo lazima mtoke, muache Embakasi East, mtuache sisi peke yetu, muache watoto wa Mungu peke yao, muache watoto wetu, muache wanarika wetu, muache wake zetu, muache waume zetu.
Demons, you must leave. Leave Embakasi East. Leave us alone. Leave the children of God alone. Leave our children alone. Leave our youth alone. Leave our women alone. Leave our old men alone. Holy Spirit of God, visit this area.
Roho wa Mungu, tembelea hiki kijiji,
Fill every flesh in the name of Jesus.
jaza kila mmoja kwa jina la Yesu.
Father, I thank you. I give you praise for every of my listeners and every of my viewers. As I conclude this session, my Father, I pray that everyone who has been under the anointing of my voice, their lives must be transformed. Their threats must be converted into their strength and their weaknesses into their opportunities. In the mighty name of Jesus Christ, I command that every evil power be defeated now. Everything that has been oppressing and threatening your children, oh God, I bind it wherever it is, no matter how strong and powerful it may feel to their victims. I bind it in the name of Jesus. The Midianites were mighty. The Midianites were strong in the sight of the Israelites, to the point of hiding themselves in strongholds, in caves. Today, I pray that every mighty man of valor in Embakasi East will be released from their caves. I release the young men from their caves. I release them from the dens of thieves. I release them even where they are bound by these games, by poor games, by fake entertainments, by fake enticements. I release them in the name of Jesus. I command a loosing of our sons, a loosing of our daughters, a loosing of our men, a loosing of our women. All you devils, demons, and evil spirits, lose your hold. Lose your hold. From wherever you are receiving this voice from, lose your hold in the name of Jesus. I speak liberty unto all captives. I speak freedom in the name of Jesus. I speak hearing to those that are spiritually deaf. I speak speech unto those that are spiritually dumb. Shakaya maganda. Ribrakuza bayahandiribis. Ribaba kuntariaba. Zandereke siandarabus. Ninaita wazee kwenye hii kanisa. Ninaita wamama kwenye hii kanisa. Naita vijana kwenye hii kanisa. Naita watoto kwenye hii kanisa. Nawaita wanajamii kwenye hii kanisa. Wale ambao wamekuwa wanajiengage na maisha ya kawaida kawaida siku ya Jumapili. I lose them. I lose them. I lose them.
The two disciples loosed the colt and the mother. I loose them. I untie them. Just like the two disciples untied the donkey and the young one. I untie every young man who has been tied somewhere, not being utilized, but they are just tied up. But when somebody comes to untie them, the owner complains. Today, in the name of Jesus, I enter into every compound where young men, old men, and women and children are tied just for the sake of time. I lose them. I lose them. I lose every bond. I lose every bond. I lose it in the name of Jesus. I untie that young man. In the mighty name of Jesus. I don't know whether you are receiving the revelation that I am receiving. You know, when the donkey was tied together with a young one, nobody was claiming ownership. But when the disciples came to untie them so that Jesus can use them, now the owner started shouting. Today I command every owner to shut up, because Jesus is in need of that young man. Jesus is in need of that woman. Jesus is in need of that child. Jesus is in need of that teenager. Jesus is in need of that lady. They are calling themselves Gen Z's slay queens. Jesus is in need of them. In the name of Jesus, I speak prophetically. There are men who have been bound by the spirit of gays, by the spirit of sodomy. I untie them wherever they are. If you are watching me and you are gay, I untie you now. I untie you in the name of Jesus. If you are watching me and you are lesbian, I untie you now in the mighty name of Jesus. If you are watching me and you are addicted by some drugs, I untie you now. I untie you now. I untie you in the mighty name of Jesus. Oh Lord Jesus, receive them and use them to enter with a triumphant entry in the name of Jesus Christ. And may God's people give unto the Lord a mighty hand clap in Jesus' name. Hallelujah.